Haujambo mwana IBM Channel. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Mrithi wa mzee wetu Prigozhin huyu hapa. Huyu unayemuona ndiye mrithi ambaye ameteuliwa na mzee Vladimir Putin kuwa ndio anachukua nafasi ya mzee wetu ambaye tunaamini kuwa hayuko duniani, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina. Mzee wetu Prigozhin, mzee aliyekuwa amezoea kuitetemesha dunia, mzee wa kutetemesha, mzee wa amsha amsha tulikuwa tunamuita hivyo, tumezoea kwa sababu unajua ulimwengu na kawaida ya kupoa wakati mwingine, ulimwengu huu na kawaida ya kulala wakati mwingine, ulimwengu huu na kawaida ya kunyamaza, lakini tulikuwa tumemzoea mzee wetu huyu ni mzee wa kuamsha amsha. Lakini ndivyo hivyo, tunakumbuka tarehe 23 ya mwezi wa 8 umauti wake ndipo ulipomkuta, ambapo walisema alifariki kwa ajali ya ndege wakiwa pamoja na maofisa wengine wa kundi hili la wanamuziki. Kwa hiyo Vladimir Putin sasa amemteua huyu mzee anaitwa Troshev. Troshev ndiye sasa mrithi wa kundi hili la wanamuziki, kundi hili tulilozoea la mbinja mbinja, kundi hili tulilolizoea la kuleta fujo, kundi hili tulilolizoea la kuamshaamsha, kundi hili ambalo matokeo yake limewaamsha na limewanyuka kweli kweli, limewatandika kweli kweli manyang'au kiasi kuwa manyang'au hawana tena la kuongea. Lakini hii yote ni kwa sababu mwanzilishi wa kundi hili la wanamuziki alikuwa ni mzee wetu Prigozhin. Tunakumbuka tuliwahi kufuatilia historia ambayo tunaijua kuwa kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Atkins Eugene, nafikiri kitu kama hicho, ambaye alikuwa ni general, lakini kuna makosa aliyafanya akafungwa gerezani. Na yule general akaja na wazo, alipokuja na wazo akaja akampa mpishi wa mzee Putin ambaye ni mzee wetu, ambaye kwa sasa wanasema kuwa hayuko duniani, ingawa sisi hatuamini, tunahisi kama bado yuko hai, lakini inatubidi tuanze kuamini amini pole pole kwa kadiri muda unavyozidi kwenda. Ndo kama hivi sasa ambavyo unaona mzee Putin amemteua huyu Troshev kuwa ni mrithi wa mzee wetu, mzee wa kuamsha amsha. Na amemteua maalum kwa sababu kazi inatakiwa iendelee pale Ukraine. Kazi ya kupiga muziki na muziki tunaoongelea ni wa vita. Kazi ya kucheza muziki pale Ukraine ya hawa wanamuziki hawa ambao wanajulikana kama the musicians, kazi hiyo inatakiwa iendelee. Sasa kwa sababu mzee wetu Prigozhin hayuko, ndio maana sasa imebidi amteue huyu bwana, kwa sababu nyuma kule aliwahi kumteua huyu jamaa huyu Troshev, lakini imebidi amteue sasa kumuasaini upya, kwa sababu hizi ni taarifa kutoka Kremlin ya ikulu, chini ya msemaji wa ikulu ya Urusi ambaye si mwingine huyu bwana anaitwa Dmitry nani, ngoja nitamkumbuka jina, msemaji wa ikulu ya Urusi, Dmitry Peskov. Yes, kwa ni habari hizi ambazo zimetoka kutoka kwa msemaji wa ikulu ya Kremlin Urusi ambaye ni Dmitry Peskov. Kwa hiyo ndio taarifa iliyoko. Nikaona nije nikuletee hii taarifa mwana IBM, kwa sababu huyu mzee unayemuona huyu ndiye mrithi wa mzee wetu Prigozhin aliyetangulia mbele ya haki. Huyu anaitwa Troshev. Na Troshev huyu sasa, tuna maswali ya msingi ya kujiuliza, maswali ya msingi ambayo tunakaa tunajiuliza, kwa sababu sasa hivi ili kundi la wanamuziki limeambiwa likae chini ya Wizara ya Ulinzi, ambayo Wizara ya Ulinzi, waziri wa ulinzi wa Urusi ni Sergei Shoigu. Na kundi hili sasa limeamriwa kuwa likae chini ya Wizara ya Ulinzi.
Kwa huyu mtaalamu ambaye waziri wa ulinzi ni Sergei Shoigu. Sasa maswali ya kujiuliza, kwa sababu tulikuwa tumezoea zile amsha amsha zile za mzee wetu Prigozhin. Lakini swali la kujiuliza, je, moja, swali namba moja, hawa watu hawa Wagner wataweza kufanya majukumu yao kama alivyokuwepo mzee wao, kama alivyokuwepo bosi wao? Chini ya huyu wataweza kufanya kweli? Hawa wanamuziki wataweza kweli? Ule muziki utaendelea kama tulivyokuwa tumeuzoea wa kuwachezesha manyang'au singeli? Maana manyang'au wao miziki yao ni blues, rock, lakini hawa walikuwa wanawachezesha singeli manyang'au. Sasa swali, je, huyu ataweza? Kwa sababu tukumbuke hili ni kundi binafsi la kijeshi, ni kundi binafsi la kijeshi. Hizi zinaitwaga paramilitary. Na makundi kama haya yapo hata pale nchini Ukraine kuna kundi inaitwa Mozart. Lakini makundi hata Marekani mwenyewe ana kundi linaitwa Black Waters nafikiri. Analo hili kundi. Kwa hiyo sasa haya makundi binafsi yao ukiwaambia yachukue oda kutoka kwa Wizara ya Ulinzi, manake tunaingia kwenye kupigana kwa protocol. Na wakati haya makundi lengo lake sio kupigana kwa protocol. Kwa mfano, unajua, nikupe mfano mdogo. Majeshi ya nchi, wale wanajeshi wale wanaoenda kujifunza kwenye mafunzo, wale wanafundishwa kufuata sheria, kufuata protocol, kufuata amri, mkubwa amesema nini. Ndio kawaida ya majeshi haya, majeshi ya nchi haya. Lakini hivi vikundi ambavyo ni vikundi vya ambayo haya ni majeshi binafsi kama hilo la wacheza muziki ya Wagner, hiyo yenyewe hawafuati protocol wao, kwa sababu ukumbuke wanajeshi wanafundishwa kulinda nchi na kulinda mipaka ya nchi, na huku wakifuata amri kutoka kwa wakubwa. Lakini haya majeshi binafsi yenyewe kazi yake ni operation, sio kulinda nchi. Ndio maana ukiangalia hao wanamuziki wako tayari kwa operation yoyote ile, na ndio maana hawa wanamuziki unawaona wako Afrika sasa, unawaona wako Burkina Faso, unawaona wako Mali, unawaona wako Niger. Na juzi hapa mapinduzi yalitaka kutokea ya kumpindua Ibrahim Traore. Maafisa wa ngazi, maafisa wanne wa kijeshi wamekamatwa waliokuwa wamepanga hayo mapinduzi, kwa sababu kumbuke Mfaransa hawezi akakubali, ukumbuke mzungu hawezi akakubali makoloni yake yachukuliwe, kwa sababu Mali ilipopinduliwa alipoteza dhahabu, Burkina Faso ilipopinduliwa alipoteza dhahabu, Niger ilipopinduliwa alipoteza uranium. Huyu Mfaransa huyu. Kwa hiyo Mfaransa hawezi akakubali kirahisi rahisi makoloni yake yaweze kuchukuliwa. Huyu ni Mfaransa. Kwa hiyo sasa tunakumbuka wakati mapinduzi haya yametokea, ni hawa wanamuziki ndio walipelekwa pale Niger. Na wakati Nigeria, kwa sababu ukumbuke Nigeria, huyu Bola Tinubu, rais wa Nigeria, ndiye mwenyekiti wa ECOWAS. Na Ufaransa wakawa wamewaamuru ECOWAS kuwa waende wavamie Niger ili kurudisha utawala wa kidemokrasia wa yule kibaraka wao Mohamed Bazoum baada ya Abdourahamane Tchiani kupindua pale. Kwa hiyo sasa ndio maana ilibidi hawa Wagner waende. Kwa nini? Kwa sababu hili ni jeshi binafsi ambalo kazi yake ni kufanya operation ambazo ziko mbele. Kwa ndio maana unaona wana mafunzo ya hali ya juu kuliko hata baadhi ya wanajeshi wa nchi hawa Wagner, kwa sababu kazi yao wao sio kulinda mipaka, kazi yao ni operation. Hata ikiwa ni kulinda mipaka, lakini wao hawaiti kulinda mipaka, wao watakuwa wanaita operation maalum. Ndio maana hasa ya hawa the musicians. Kwa hiyo sasa swali tunalojiuliza, kwa sababu huyu bosi mpya huyu wa hawa wanamuziki, mrithi wa Prigozhin ambaye ni Troshev, tunajua kabisa kuwa huyu bosi sasa yeye kitu alichoambiwa, ameambiwa ripoti zote awe anaziripoti kwa waziri wa ulinzi, manake kwenye wizara ya ulinzi, manake chini ya Sergei Shoigu, ndio maana yake. Sasa swali litakuja pale pale, kwa sababu tunakumbuka wakati ile operation yao wanamuziki chini ya mzee wao aliyeondoka, Mungu ailaze mahali pema roho yake peponi, amina. Wakati ameondoka, au huyu mzee aliyeondoka, wakiwa chini yake, tunakumbuka kule Artemovsk au maana Ukraine wanaita Artemovsk, lakini inajulikana kama Bakhmut. Tunakumbuka ile operation ilivyokuwa. Tunakumbuka waliingia kwenye ugomvi kati ya Prigozhin na Sergei Shoigu. Waliingia kwenye ugomvi hawa watu. Sasa kwa nini? Kwa sababu Mzee wetu yule alidai kuwa vijana wake wengi wanakufa kwenye ile vita kwa sababu hawa Wizara ya Ulinzi haileti silaha kama inavyotakiwa kwa muda. Ndio maana vijana wake wengi wanakufa, kwa sababu tukumbuke vile vita viliondoka na watu wengi pande zote mbili, upande wa Ukraine lakini na upande huu wa wanamuziki. Sasa swali tulilonalo, Troshev, bosi mpya wa Wagner Group, swali, ataweza muziki kama ambavyo yule mzee wetu alikuwa anafanya? Ndilo swali linalokuja. Huyu bosi mpya wa wanamuziki hao, je, ataweza ule muziki? Ataweza kucheza ule muziki? Maana ndio swali ambayo inabidi tuulizane hapa. Kwa hiyo ndio maana, lakini kwa hiyo ujue tu huyo ndio bosi mpya ambaye Vladimir Putin amemteua kuwa mrithi wa Prigozhin pale kwenye ile kuwa mkuu wa bendi ile ya wanamuziki Wanyalukusa wale, bendi ya wale wazee wa kutetemesha, wazee wa kazi, kazi si mandazi. Kwa hiyo ni huyu mzee wetu tena mwingine huyu, na mimi sijui kama ataweza hii kazi, nina wasiwasi, lakini wacha tuone, kwa sababu wanatumwa pale waende wakamalizie ile operation hawa wanamuziki. Kwa ndio maana inabidi wawe na mtu ambaye watakuwa wanachukua oda kutoka kwake, na huyu mtu pia naye atakuwa anatoa oda kutoka kwenye Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kwa hiyo ndiyo habari iliyoko, na nakushukuru sana mwana IBM kwa kuendelea kutufuatilia. Majina yangu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.